Beba mavi yako na mamikojo, ondoka. Sikuwahi kumuona akiingia chooni. Sikuwahi kumuona. Sijawahi kumuona. Wala kuoga, sikuwahi kumuona.
Nipe mimi hiyo kazi ya kubeba mavi, ila bei yake sasa. Talipana vizuri. Mimi nitabeba mavi, unaweza kunilipa? Tajiri. Tajiri, naongea na wewe tajiri, hiyo kazi ya kubeba mavi utanipa mimi?
Anawela. Hana mia.
Au utabeba mwenyewe? Tajiri, tuongee biashara.
Wapi?
Hapana. Hapana. Mwenyewe pia sielewi kwa sababu nikija tu mimi nani nalala kabisa tena yaani usingizi ni mzito kabisa. Yaani nalala usingizi mzito haswa.
Naenda kukata fimbo mwenyewe sasa hivi, utaongea ukweli. Yaani kama utaki Yuda, huyu unasema asipigwe. So hivyo mimi naenda kata fimbo mwenyewe, nampige mwenyewe. Anampiga, aongee mwenyewe. Hii swali ya kawaida binadamu kuishi.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kata ya Sokontu, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya bwana mmoja anayefahamika kwa jina la Faustin Kimario. Ana umri wa miaka 40. Hali ya kushangaza imekutwa kwake na amekuwa akiishi hapo kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Yeye anachokifanya, anajisaidia ndani, haja ndogo, haja kubwa, alafu haja ndogo hiyo anaiweka kwenye vichupa vidogo vidogo, lakini pamoja na ndoo nyingine zimejaa mikojo, lakini pamoja na hayo pia na kinyesi. Tumepata fursa kuzungumza naye Bwana Faustin. Yeye anafanya kazi katika moja ya kiwanda cha bia kilichopo hapa Arusha kama supervisor, lakini cha kushangaza ni kwamba katika muonekano wake huwezi ukamdhania kwa haraka, kwa sababu tumezungumza na majirani wakieleza kwamba walikuwa wanafanya usafi nje ya kibaraza hiki, lakini mwisho wa siku wakaanza kusikia harufu na kumuita bwana huyu. Alikuwa anaenda kazini, na aliporudi wakaanza kumbana na akafungua hapa, kukakutwa kuna mazingira kama hayo. Kwa mujibu wa majirani pia wanasema hawajawahi kumuona hata akiingia chooni. Na katika hali hii si tukio la kwanza katika mkoa huu wa Arusha watu kukutwa akiwa na kinyesi ndani pamoja na chupa za mikojo. Katika maelezo ya Bwana Faustini amesema kwamba amejikuta tu akifanya hivyo na sio kupenda kwake. Na anapokaa katika hali hii, licha kwamba mimi nasikia harufu, lakini anasema analala hapo hapo kwa sababu kuna kitanda na hasikii harufu yoyote kwa upande wake, na anafurahia katika maisha hayo, ila hajielewi ni kwa nini anafanya mambo haya. Tukamuuliza, je, mambo haya yanahusishwa moja kwa moja na masuala ya kishirikina? Akasema hapana, lakini mambo yalianza kubadilika tu yeye baada ya kuachana na mkewe.
Mimi naitwa Margaret. Mimi nimezoeaga hapa, wajukuu zangu wanachezaga hapa barazani. Sasa nilipokuwa nimezoeaga nafagia. Nikawa nimefika hapa napafagia, nikasikia harufu kali inatoka huku ndani kwenye huo mlango hapo. Nikajiuliza, huyu baba huwa anakunywa pombe, hatakuwa amefia huku ndani au? Ikawa nimekaa yani sintofahamu. Ikawa baada ya nani huyu kijana wangu hayupo, alienda Moshi kumsindikiza jirani msiba. Sasa mimi nikaa najiuliza, alivyokuja jioni nikamwambia, jamani, tukio leo tuliloona naomba mnisaidie, huyu baba kesho mbaneni tumzuie, maana kuna harufu kali inayotoka kule ndani, kama ingalao yuko huko ndani, maana nadhani hata kuwepo huko ndani. Basi akanani, asubuhi ya leo huyu kijana wangu akaamka, akagonga gonga na wewe afungui, akagonga afungui, kumbe yupo ndani. Mimi nikaenda zangu dukani. Baada ya kurudi dukani, niko ndo na nimefika hapa Bombani. Baada ya kufika hapa Bombani namuona anachangamka kwenda, anaondoka anakimbia. Nikamwambia yeye, naomba nao nakuomba na kuhitaji kwa sababu kuna hali ninayoona kwenye ambayo sio nzuri kwenye nyumba, sio kwenye hicho chumba chako kuna harufu kali inayotoka. Nawai mama kazini, mama nawai kazini, naomba nitarudi. Nikamwambia hapana, huwezi kuondoka. Akataka tu kwenda, nikamwambia nitakupigia ukunga. Aliposikia nitakupigia ukunga, ndo akarudi, ndo akaniambia lakini mama ni kuchafu kweli, ni kuchafu. Nikamwambia ni kuchafuje na nimekukabidhi nyumba ikiwa safi, ni kuchafuje? Nikamwambia, akaniambia mama nisamee. Nikamwambia nikusamee nini? Kuna nini kwenye hiyo nyumba? Kuna umeua au umefanyaje? Akaniambia hapana. Ndo akarudi, ndo nikatuma mtoto akaitwa Balozi Bajera, nda Akaja akanisaidia, ndo tukafungua huo mlango.
Umekuta nini?
Tumekuta kuna mikojo huko, kuna mandoo yaliyofunikwa huko kwenye ndoo, hatujui kuna nini, maana hatujaweza kuingia huko. Shida mimi simuelewi baba, maana kwenye hajawahi kugombana na mtu. Huyu baba akija zake lakini mara nyingi nilishamwambia, maana kila akitoka ataacha maji maji hapo mlangoni. Nikamwambia baba, hii nyumba ikoje? Kuna nini huko kwenye nyumba? Mbona ukitoka mbona ufanye usafi? Mbona sijawahi kuona ukifanya usafi? Naomba fanya usafi kwenye nyumba ya mwenzio, maana mwenzio ametoka mbali. Ndo nimemwambia namna hiyo. Kwa hiyo ni kila namwambia huyu ana sijui ana shida gani.
Unaweza ukahisi ni masuala kweli ya ushirikina kama anavyo.
Ni kweli inaweza kuwa ni ushirikina huu. Ni ushirikina, maombi yanayopigwa hapa sio kawaida. Sio kawaida maombi naye lakini ni Mungu anayenifungulia vitu kama hivi.
Kwa hiyo unakemeaga roho.
Kuna ibada kila siku, kila siku jioni saa 11. Ndio imenitolea kitu kama hichi. Huyu ni msukule huyu, uso kawaida hii. Sio kawaida kabisa. Naomba tu mumchunguze, mumuulize. Ni mtoto aliyebebwa tumboni kama wa kwangu nilombeba. Lakini kwa hali ninayemuona huyu kijana anateseka. Na tujue kinachomtesa.
Ni kwa nini msingefanya maombi mazito sasa hivi mkamfungua huyu kijana?
Atafunguliwa. Atafunguliwa. Kwa jinsi ilivyotokea sasa, naamini ya kwamba yupo Mungu. Huyo Mungu hajaenda likizo, anayefanya haya, aliyefanya mpaka yeye tukamtambua na.
Austin Peter Kimario. Hili tatizo lishatokeaga, lakini sielewi tatizo kwa nini linanitokea. Kaa kwenye nyumba ya mtu nikipanga ndio hivyo inatokea, lakini yani si ile kitu ambacho sielewi. Yani mpaka labda nje nishtuliwe tu, labda mbona fulani mbona pachafu nini, basi ile ndo ndio kugundua kumbe ni pachafu. Yani unakuta yani ile labda nimetoka zangu jobu, nikuja nimelala, labda nikijisikia tu nani hapo hapo ndani. Kwa hiyo unakuta ile yani sijui hali inatokeaga ni kwa sababu gani na sielewi kweli. Ndio.
Kwa hiyo unakojoa humo humo, unajisaidia humo humo.
Ndio.
Wewe hausikii harufu.
Kabisa. Kweli sisikii. Sisikii kweli.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya nani? Ya kuuza bia.
Tangu uanze kujisaidia ndani hicho kinyesi, kujikojolea humo humo ni muda gani sasa?
Kama miezi 6 hivi. Hapana kweli, situmii kwa kitu chochote. Yaani nikiweka hapo nikitoka asubuhi ni hiyo hiyo naondoka zangu tu basi.
Yaani huna matumizi na hicho kinyesi ambacho unakusanya ndani pamoja na mkojo?
Hapana, hapana, hapana. Hapana bosi. Sijawahi fanyaga hii kitu kabisa.
Sasa kama ulitolewa kule Philips ukiwa tu unajinyea ndani, ukiwa unajichafua ndani kila kitu. Umehama huku tabia ndio hizo hizo, inakuwaje tena?
Yaani ndio maana nikasema hili tatizo sio hapa tu, lishatokea hata mpaka Sombetini pia lishatokeaga. Kwa hiyo tangia nimeachana na familia, naona ndo mambo yalianza kuvurugika vurugika, ndo mambo yakaanza kutokea namna hiyo.
Ukijinyea humo humo na ukikojoa humo humo kwenye hivyo vikopo ukiweka nani, hausikii harufu, halafu unalala humo humo.
Kabisa. Tena nalala, yani tena unakuta labda nimekuja nimechoka, kikaa tu hivi ni usingizi moja kwa moja mpaka asubuhi. Na unakuta nimelala kabisa. Yaani nalala kabisa, yani kuja kushtuka naweza ukanigongea hapo sisikie kabisa.
Na leo sasa wamejuaje kama kuna kinyesi ndani pamoja na hayo mambo yako mengine?
Wamesema wamesikia harufu. Ndio.
Wamesema kina nani?
Ndio wamesikia harufu. Mama mwenye nyumba hapa. Ndio.
Halafu wewe ndio ukajua kama hiki unachokifanya si sawa.
Ndio akaniita hapa. Nilikuwa naondoka akaniita akaniambia njoo tufungue mlango. Nikamwambia mama samahani nitakuja baadaye. Tafungua tu. Basi ikabidi nirudi, nikafungua, nikamwambia kweli mama ni pachafu. Basi
Sasa mimi nashindwa kuelewa kidogo. Mbona uko vizuri kabisa, umevaa vizuri, nguo nzuri, unaonekana kijana smart. Sasa unawezaje kujinyea ndani, yani hujitambui?
hii ndio hivyo, yani nikogo hivyo tangia hata Sombetini smart, nikiwa Philips nilikuwa smart. Yani watu walikuwa hawaelewi, hawaamini kitu ambacho kama hiki.
Na hapo kwako ndani unapika?
Hapana, hapana.
Hujaleta mwanamke hapa ndani na nini akaona?
Hapana kabisa. Yani kwenye nyumba yote naipanga tangia nimeachana na yule mwanamke, sijaingizaga mwanamke kwenye chumba chochote ninachoishi.
Unachojihisi sasa shida ni nini mpaka unafanya hivi?
Yani kwenye kuishi, yani sijaelewa bado, na bado sijaweza kumshirikisha mtu labda hili swala na ili nipate msaada. Kwa unakuta ni ile tu ishatokea, imetokea, nikutwa nimekutwa basi. Sasa hapo ndo sielewi sasa hapo nifanyeje, na sijui mpaka sasa ni sielewi.
Kwa hiyo au umelogwa?
Bado ndo maana nikasema bado sielewi.
Sielewi. Yaani kazi nafanya vizuri, nikitoka tu hapa na kwenye kazi nafanya vizuri kabisa. Yaani tena niko vizuri kwenye kazi. Yaani nikisha ingia ndani nalala, nikijisikia tu ni hapo hapo, yani sikumbuki kwamba kuna nini choo wala nini.
Hapo hapo nini?
Hapo hapo.
Hii swali ya kawaida sio ya binadamu kuishi ndani.
Kwa binadamu wa kawaida anaweza akaishi.
Kweli kwa mwanadamu wa kawaida hawezi ishi, lakini kwa mimi sina tatizo, yani tatizo langu lilolisema ni kwamba sielewi kweli kabisa. Sio kwamba imenitokea leo, sikia, haijanitokea leo wala kesho. Sawa, imetokea tangia Sombetini. Sawa, nikaja Philips ikanitokea pia. Sawa, na hii tatizo limetokea na sielewi. Sawa, nikaondoka, nimekuja tena huku, tatizo hili limenitokea tena. Sawa, sio kwamba na jambo lolote labda nimeficha au na jambo kitu yoyote ambayo nimefanya, hapana.
Ndoo ngapi za mikojo na chupa ngapi ziko huko?
Hapa kwenye chupa ziko nadhani kama mpaka nizihesabu kiongozi, mpaka nizihesabu.
Wewe mara mwisho kuingia chooni ni lini?
Chooni huwa na nani tu labda ofisini kwa huku, labda ile usiku tu nimezidiwa basi.
Umezidiwa unafanya nini?
Nakuta labda nimezidiwa tu, nimekunywa pombe, nimelewa, nashangaa tu nimejisaidia.
Umejisaidia hapo hapo.
Ndio.
Yaani unapataje akili ukiwa kazini uende chooni, lakini unakosa akili ukiwa nyumbani kwenda chooni?
Nakuta nimeshalewa kiongozi. Nakuta nimeshakunywa nimelewa.
Kwa muda wote ulioko hapo kwako umelewa.
Hapana.
Sasa mbona, kwani walevi ni wangapi hapa?
Ni wengi.
Mbona wewe peke yako?
Ni wengi.
Yaani walevi wako wengi, si ndio? Na wanalewa chakari kuliko wewe. Mbona wana akili ya kwenda chooni, wewe unashindwaje?
Unakuta saa ingine nimekuja labda nimechoka. Mwili unakuta umechoka. Yaani nimechoka kweli kabisa. Kwa nilivyojionyesha hapo ninakuja najitupa tu pap. Yaani usingizi hapo. Je, kushtuka asubuhi, najisikia labda haja kubwa. Afa ile unakuta ile inakuja kwa haraka, nasema ngoja niwahi mara moja.
Kuja Arusha lini?
Arusha niko tangia 2003.
Na hiyo 2003 ulikuwa unajisaidia ndani tu?
Hapana, hapana, nilikuwa niko vizuri kabisa.
Umeanza kujinyia ndani na nini ukiwa na umri gani?
Tangia tuseme hii tatizo limetokea tangia 2017. Ndio, 2017 18.
Sasa ukichukua nyumba ya mtu inakuwaje?
Yaani naweza nikachukua nyumba ya mtu vizuri mara ya kwanza ya pili, lakini baadaye nakuja kujiuliza, yaani kuna kitu tu najiuliza mwenyewe, mbona nafanya hivi nini? Baadaye najiuliza ngoja nitafute vitu mfuko niweke nini, kila kitu kikae sawa, kikae sawa.
Wewe kazini wewe ni una kitengo gani?
Mimi ni mtu wa kusoti kreti tupu za bia, za mambo ya bia.
Ngoja, yani wewe una kitengo chochote?
Kitengo nilichoko nacho huwa naitwa MTZ manager. MTZ manager.
Kwa hiyo ni meneja.
Manager wa kreti tupu, wa kusimamia tu kreti tupu.
Sasa meneja mzima kama wewe ni meneja una nafasi, unashindwaje kujisaidia chooni, unajisaidia ndani?
Ndio maana nikasema mara ya kwanza hii hali haijanitokea leo na sielewi ni kwa nini.
Tunafanya naye. Huyu anapokea, yaani anatupa bia, tunapakia kwenye magari yetu. Tukienda mauzo, tukirudisha MTs anapokea, ana rekodi.
Kwa hiyo ni mtu mwenye kitengo pale kazini.
Cha kama supervisor pale kwenye MTs. Ndio.
Wewe umekuta nini kwa supervisor hapa?
Sasa huyu hata ni vituko kwa sababu sasa mi naombaje mfunge tu hicho chumba tukatafute namna ya kuleta gari ije wafanye usafi hapo ndani. Bwana.
Sasa ni gari ya nani ambayo itakubali kubeba mavi na nini?
Gari yetu sisi.
Gari ya ofisi.
Hiyo ofisi tutafanya mpango huo.
Sasa mmemwonea huruma au nyinyi mnamuunga mkono?
Siwezi kumuunga mkono bwana. Siwezi muunga mkono kitu afya ya binadamu namna hii aisee.
Sasa unajisikiaje supervisor anakojoa ndani, anajisaidia ndani?
Ni hatari unajua. Kiafya haifai. Haifai.
Lakini unaona alivyo smart.
Smart huwa anaupata wapi wakati ndani kuna mavi aisee?
Sasa bwana, nasikia na utajiri huyu bwana.
Tajiri wa nini?
Wa gorofa.
Mimi sitajua. Amekueleza yeye.
Nasikia.
Hapana bwana. Haifai bwana. Haifai aisee.
Naitwa Lucas Mole, ni mkaji wa Simanjiro, Kitongoji cha Simanjiro hapa. Nimefika maeneo ya bwana mzee nani Alfred, ambapo kijana huyu anapokaa huyu tumemkuta kwenye hali mbaya sana ndani. Kwanza tumekuta chumba kinanuka, ana ndoo kama 3-4 hivi za mkojo na mavi humo ndani. Hali kwa kweli ni mbaya. Basi kwa sababu nilifika mimi kama nikiwa balozi, ilibidi nimzuie ili tuweze kuwasiliana na mwenye nyumba. Na mwenye nyumba bahati nzuri tumempigia simu kwa ajili ya kuja kukagua nyumba yake. Kwa hiyo hali ilivyokuta hapo ndio hivyo. Kwa kweli inachukiza.
Na mlipomuuliza huyu bwana alikuwa anasemaje?
Hakuwa na lolote la kuweza kuongea kwa sababu mwenyewe ameshikwa kama ganzi vile. Kwa sababu hata mazungumzo anakuwa ni magumu sana kuongea naye.
Sasa hatua gani mnachukua?
Hatua ndio hivyo, nimeita serikali kwamba tujue na sisi tutafanya nini, kwa sababu mimi siwezi kutoa maamuzi mwenyewe. Nimeshaongea na mwenyekiti wa kijiji nikamuelezea hali halisia ilivyo, na hata mtendaji pia nilijaribu kuwasiliana naye, lakini namba ya kuweza kupatikana.
Na huyu bwana mmemuuliza anafanya kazi wapi?
Anafanya Serengeti, anafanya kwenye godown, yeye ni kama msimamizi. Godown liko pale barabara mpya, ndo godown lake lilipo pale. Kwa kweli huyu bwana mara kwa mara anapenda sana pombe aina ya High Life. Ndo pombe yake halisi na sigara. Kwa hiyo kwa unywaji wa pombe anakunywa sana pombe. Sasa inawezekana kuwa unywaji ule wa pombe unakuwa umekwisha muharibu.
Huoni kama kuna ushirikina? Yaani unalichukulia ni kama kawaida, unaona kama kuna element za ushirikina?
Ukiangalia kabisa ushirikina upo, kwa sababu huwezi kukaa kama unakaa dampo. Ile ni dampo, sio nyumba tena, ni dampo imeshakuwa. Kwa hiyo kuna uasilia fulani labda wa mazingira ya ushirikina humo ndani.